Ambao mnatuandikia ujumbe wenu hapo. Bwana, kule Kongo na kwenyewe
Mm.
bado kama siku kadhaa hivi kwa kuelekea kwenye kusaini makubaliano mengine ambayo yatakuwa yanasimamiwa na Ikulu ya Marekani.
Mm. Mm. Mm.
Makubaliano ya kumaliza mapigano mashariki mwa nchi hiyo.
Mm.
Lakini wakati tukielekea huko, jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda wametupiana lawama za kukiuka makubaliano ya kusitisha mapigano. Mwae kuzungumza hapa kwamba ni ngumu sana kumaliza hili jambo kama tunavyofikiri, yani kukaa mezani tu na kusema jamani tuondoke, limeisha tukalale, ni ngumu sana kwa sababu ya wanachokipigania.
Ni ngumu sana kumaliza hili jambo. Mm. Eh. Ni ngumu. Mm.
Ukisikiza lawama za jeshi na M23 wanaamini kwamba bado na mambo mengi sana ya kuzungumza kabla kujakubaliana.
Mm. Yes, kwanza ni kwamba maslahi ya M23 wao wanataka wawe sehemu la jeshi la Kongo ambalo inaitwa FARD. Na hayo ndio ilikuwa ni mapigano au kuvunjika kwa makubaliano tangu mwaka 2007 2008. Kwa M23 wakajiondoa katika makubaliano ambayo yalifanyika kule Kongo kwa lengo la wao wanajeshi wao kuwa sehemu ya jeshi la Kongo. Na of course kumekuwa kuna hizo dhana au unaweza kusema kwamba tafiti mbalimbali ambazo zimekuwa zikiungwa mkono au zikiweza kuthibitishwa na Umoja wa Mataifa. Tumeshuhudia mataifa mengi, kwa mfano Ufaransa, Umoja wa Mataifa wenyewe, Ubelgiji, wamekuwa wakisema kwamba Rwanda ana mkono katika jeshi la M23 na kuweza kuwaunga mkono. Of course sababu ambazo zinatajwa ni sababu za madini, za utajiri ukitazama, lakini vile vile tumeshuhudia vile vile yanatajwa vile vile mataifa makubwa ambayo yamekuwa yana ushawishi katika nchi ya Kongo. Shida kubwa ya Kongo ni taifa ambalo halijakaa katika, yani nisemaje, ni taifa ambalo haijakaa katika sensi ya taifa. Yani kuna watu lakini wana utofauti mkubwa wa kijiografia kwa mfano, wa kimakabila. Sawa? Yani wa kimaeneo. Kwamba kuna hawa si hao wanaitwa Wanyamulenge kwa mfano, hawa si watu si wa Ziwani, hawa si watu wa wapi, hawa si watu wa Lendu. Yani kuna makabila ambayo yanayotofautiana wa kijiografia hata kihistoria. Kwa hiyo imekuwa ni ngumu hiyo dhana kutengeneza umoja wa kitaifa. Kwa sababu kwa kinachotokea ni kwamba kila kundi au kila kabila limekuwa kama ikijaribu kulinda maslahi yake. Sasa kwa hiyo hali ambayo imetokea ya Marekani kuwa sehemu ya mpango wa kuweza kufikia hitimisho, of course hiyo ni hoja tu ya Trump kuhakikisha kwamba yeye anaendelea kujitanabaisha kwamba yeye ni kiongozi ambaye anataka kuleta usuluhishi wa migogoro ya kimataifa.
Usuluhishi.
Lakini kwa hali jinsi ilivyo, tumeshuhudia tangu mwaka 94, tukashuhudia mwaka 2000, 2008, Kongo haijaweza kufikia mwafaka. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba Kongo itaendelea tu kugonga vichwa vya habari vya kimataifa kwa sababu bado kuna mambo mengi zaidi ya kuzingatia, ukiwemo zaidi ya maslahi mbalimbali ya kiuchumi.
Bado.
Morning Express.
Bwana, tukahitimishe na kinachoendelea. Mkutano wa Rais Putin na wajumbe wale wa Trump umefanyika, lakini sisi tulikuwa tukiamini meza ya mazungumzo ndio inamaliza, lakini ukisikiliza baada ya kutoka wanachozungumza unagundua bado hawajafikia sehemu. Urusi inasema hakuna mwafaka kuhusu Ukraine baada ya mazungumzo ya saa 5 kati ya Putin na wajumbe wa Trump. Lakini hatua hiyo imezua wasiwasi Ulaya na Kiev, huku pande zote zikisisitiza haja ya mazungumzo zaidi. Sasa Urusi imetangaza kuwa mazungumzo ya saa 5 kati ya Rais Vladimir Putin na wajumbe wa Rais Donald Trump katika ikulu ya Kremlin ya hayakuzaa makubaliano kuhusu mpango wa amani na kumaliza vita vya Ukraine, ikiwa ni ishara kuwa safari ya kidiplomasia bado ni ndefu sana.
Kabisa, hiyo ndio habari kubwa sana ya kimataifa kwa usiku wa leo. Ni ujumbe wa Marekani ukiongozwa na Steve Witkoff ameelekea kule Kremlin, ikulu ya Urusi, kuweza kuzungumza na mwenzake Rais Vladimir Putin.
Putin.
Of course kuna utata mkubwa sana kwenye mazungumzo. Ukitazama utata wenyewe ni kauli za viongozi, lakini nia vile vile kuweza kumaliza mzozo wa Ukraine. Kwa Putin tumeshuhudia jana na amewaonya Ulaya kwamba yeye yupo tayari kwa vita ukitazama. Hiyo ni kauli kwamba vile vile ni mtu ambayo anaamini kwamba tunaweza tukaa kwenye mazungumzo hata kama tusipokubaliana, nina uwezo kwenda nina uwezo wa kuendeleza vita. Lakini vile vile washirika wa Zelensky ambao ni Ulaya sasa hivi wanahisi kabisa kwamba kusalenda kwa maeneo ya Ukraine ni kama ni kuviolate haki za kimataifa. Ni kama ni kuvunja haki za kimataifa, kwa sababu Hoja kubwa sasa hivi ni kwamba ni namna gani Ukraine ataweza kukubali maeneo ambayo Urusi anayashikilia. Hiyo ndio hoja msingi. Kwamba Putin katika nguvu ambayo ameiweka, yeye amesema hawezi kuiachia maeneo ambayo anayashikilia.
Anayashikilia.
Ulaya wanataka wao Ukraine iweze kuamua mustakabali wake. Of course haitaingia katika umoja wa NATO, lakini Putin amekuwa akisema kwamba haya maeneo ambayo anayashikilia ni maeneo yangu na sitayaachia, na haya sio mpango wa mazungumzo. Sasa Trump yeye ukitazama anataka Ukraine aweze kusurrender. Yaani bwana sikiliza, hii vita huwezi kushinda. Kwa tuangalie uhalisia. Huyu jamaa umwezi na sisi wenyewe hatumwezi. Tukiendelea kucheza hata tunaweza tukapigana wenyewe kwa wenyewe tukaharibu hii dunia.
Kwa hiyo hakuna hawamsaidia yeye ashinde.
Kwa hiyo wewe kubali.
Wanamsaidia akubali kwamba hii hali ni ngumu.
Sasa kule mazungumzo, okay, kuna mazungumzo kwa diplomasia mnapokaa kuna negotiation. Yani kuna kitu kinaitwa zone of possible agreement. Yani mnapokaa kwenye meza mazungumzo kuna sehemu katikati lazima mkutane. Kwamba wewe Putin unaamini kwamba Ukraine asiingie NATO. Hizo ndio demand zako. Lakini anaamini kwamba Zaporizhia, Kherson, Crimea, si Donetsk sio sehemu ya Urusi.
Ya Urusi.
Sasa hiyo ndio inaitwa zone of possible agreement. Sasa je, huyo Ukraine na Zelensky wanaweza kuja hapa ambapo mimi nilipo? Okay, Trump anaweza kuja hapa ambapo mimi nilipo? Umoja wa Ulaya unaweza kuja hapa ambapo mimi nilipo? Kwa sasa wakija, hiyo dili imefikia hitimisho. Wasipofika hapo, hiyo dili imekuwa ni tunasema ni deadlock, yani haijafikia nini? Hitimisho. Sasa namna gani unaweza kumshawishi mwenzako haje katika huu mpango? Ndio maana unasoma kwamba haya mazungumzo hajafikia nini?
Hajafikia hitimisho.
Hitimisho. Maana ni kwamba hawajakubaliana masuala ya msingi. Sasa maana ni kwamba ujumbe wa Steve Witkoff ulikuja na majibu yao ambayo kwa Putin imekuwa sio sehemu ya maslahi yao, na maslahi ya Urusi ambayo ameweka mezani yamekuwa sio maslahi ya Ukraine na Urusi, hata kwa sababu huu sasa hivi mzozo umekuwa sio tu ni wa Ukraine na Urusi, umekuwa ni mzozo ambao sasa unataka kuhusisha dunia nzima.
Dunia nzima.
Kwa sababu usalama ni swala msingi kwa nchi za Ulaya. Lakini vile vile maslahi ya Urusi ni masuala ya msingi katika utawala wa Kremlin.
Wakati jana usiku natazama hii baada ya wao kumaliza, nikawa napitia pitia tangu hii issue imeanza mwanzo kabisa. Urusi hawajawahi kubadilisha malengo yao, focus yao haijawahi kubadilika pamoja na mazungumzo yote, lakini wao kwenye mazungumzo yote wakimaliza wanakaa kwenye walichokuwa nakitaka toka mwanzo, na walichokuwa nakihitaji toka Ukraine toka mwanzo. Kwa maana yake wao hawashawishi, ama mazungumzo hayawashawishi wao kubadilisha fikra kwamba hem tusamee hili. Wao wanawaza walichokuwa nakiwaza toka mwanzo na wanaenda bado.
Kabisa, na hiyo ndio hoja msingi. Na kwa nini wanakuwa hivyo? Wanafanya hivyo kwa sababu wana kitu ambacho wengine hawana, na wana kitu ambacho kinaweza kusababisha wao kupata kile ambacho wanachokitaka. Yaani kwenye meza mazungumzo, unajua lazima uwe na negotiation power. Yaani kama huna negotiation power, we mazungumzo yako yanakuwa ni mediocre. Ndio maana kuna baadhi ya nchi wanatoa kwa mfano unapewa fedha afu unatoa rasilimali.
Unatoa rasilimali.
Hiyo ni mediocre diplomacy. Lakini angalia Putin anasema hapa ni swala la uhai. Yaani ipo hivi mtei. Yaani hapa ni swala la uhai wa taifa la Urusi. Wakicheza Urusi haipo.
Haipo.
Kwa sababu anaamini kwamba kama Ukraine akiingia NATO kuna siku moja watakuja kutuvamia. Sasa na watu na kune kuongoza nchi, master ya usalama huwa hayana compromise. Yaani hayaamini watu wamekufa wangapi, hayaamini tutatumia, yani lazima tuweze kulinda taifa letu. Kwa sababu kwa mfano Putin anajua, Putin ukisoma historia ya Putin kipindi Umoja wa Kisovieti unaanguka mwaka 91, yeye alikuwa ni Ujerumani Mashariki kama afisa KGB. Kwa ni watu ambao waliumia kwanza ile USSR kuanguka. Kwa wao vile vile anajaribu kulinda sawa ule mustakabali wa Urusi, kama vile ambavyo makosa ambayo alifanywa na wenzake wakina Mikhail Gorbachev hataki kuyafanya yeye.
Wa Urusi.
Kwa hiyo Putin anajua siri za mchezo. Anajua watu wanaweza kukushawishi kwa fedha, kwa ushawishi, propaganda.
Kwa fedha. Ndio maana anakuwa na msimamo wake.
Kwa hiyo maslahi yake tunakaa kwenye mazungumzo sawa. Ndio maana kwa mfano hata alipokutana na Trump, alizungumza issue za teknolojia, biashara. Okay, tunakubaliana akubali asiingie NATO. Kwa sababu mpaka sasa hivi kwa kweli Ukraine haiwezi kuingia NATO. Hiyo hoja sasa hivi haipo. Lakini je, haya maeneo ambayo Urusi sasa ameyachukulia, ameyavamia na anasema kwamba ni ya kwake. Namna gani Ulaya watakubali kwamba ni maeneo ya Urusi, Ukraine?
Of course unamuelewa Zelensky kwamba anasema kwamba hatuwezi kuachia maeneo ya nchi yetu yaweze kumegwa, ni hoja msingi. Lakini vile vile ushawishi wa Urusi na hoja ya Trump kwamba huwezi kumshinda vita vile ni hoja ya msingi. Kwa hiyo huu mzozo ulipokaa kama wakicheza ile vita tatu dunia inaweza kapigana kweli.
Hoja ya msingi.
Morning Express.
Haya bwana, sisi tukirudi hapa itakuwa ni muda mzuri kwa ajili ya wino mzito. Endelea kutuandikia maoni kupitia 0683802966, lakini pia tupo live kupitia kwenye ukurasa wetu wa YouTube, unaweza kufanya hivyo pia. Nitakuja kuyasoma tukirudi. Tukirudi tu itakuwa ni wino mzito. Mimi naitwa Saudi Mtego, Godfrey Mchungu yuko hapa. Hii ni mpaka 3 kamili.
Amenijana makopa, amesusa, amenipa.